Kuja hapa kuwapa pole. Ninatambua madhira makubwa yaliyowakuta ya mafuriko. Mafuriko haya hamkuyaomba, mafuriko haya hamkuyataka, lakini yameibuka. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tumepata neema kubwa ya mvua, hasa kwenye eneo letu la mradi wa umeme. Lakini tulitegemea kwamba wakati tunajenga mradi wa bwawa la Mwalimu, sasa tutakuwa tumeondokana na mafuriko. Lakini kumbe tuna kila sababu ya kujipanga zaidi. Bwawa bado litaendelea kuwa changamoto kwa sababu mafuriko yataendelea kuwepo katika maeneo yetu ya Rufiji. Kwa hiyo dhamira yangu ya kuja hapa leo ni sababu ya kuja hapa kila siku wakati ambapo kuna madhara kwa wananchi. Kila wakati kwenye madhara kwa wananchi. Kuna wakati tulishiriki kwa pamoja kwenda mitoni. Tulishiriki kwa pamoja kuokoa watu walioathirika kutokana na mafuriko yanayoendelea. Tulishirikiana nanyi. Serikali haikuwatupa. Serikali iliendelea kuwa nanyi wakati wote. Na mimi natamani sana pale ambapo kuna changamoto ndio nitokee zaidi. Pale ambapo kuna uhitaji zaidi basi nitokee zaidi, hasa wakati wa mafuriko, wakati wa majanga kwa wananchi wetu, hasa wananchi wa jimbo letu hili la Rufiji. Kwa hiyo niko hapa kuthamini mchango wenu. Kwanza kwangu mimi, nisingelifika hapa kama sio ninyi watu wa Chumbi kabisa. Kwa bahati mbaya sana tulipanga tufuturishe tarafa zetu zote tatu, na kwa bahati mbaya sana mwaka huu tulipanga tufuturishe hapa hapa Chumbi, ili wananchi wa mkoa mzima wa wilaya nzima ya Pwani na mkoa mzima, kwa sababu mimi mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa kupitia mkoa wa Pwani, tungefuturu pamoja hapa Chumbi, Muhoro, Mbwala na wengine wote wakaja hapa Chumbi. Lakini kutokana na mafuriko haya lazima tukiri kwamba chakula ambacho tungekula leo kwa ajili ya futari, kesho kinaweza kisiwe na faida sana kwetu, hasa kiuchumi. Sio nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo tukasema kwamba kile kiwango ambacho fedha zenu wenyewe za mishahara kupitia ubunge ambazo mnanipa ninyi wenyewe, mshahara ninaopata ni kwa sababu yenu ninyi wananchi wa Chumbi na wananchi wa Rufiji. Nikasema fedha hizo ambazo nimezitunza tunza kila siku natunza, basi fedha hizo nizitoe baada ya kufanyika tathmini ya madhara ya mafuriko. Fedha hizo nizikabidhi kwa mkuu wa wilaya ili kuweza kujipanga kuona ni watu gani ambao wameathirika hasa na mafuriko haya. Kama ni kununua chakula, kama ni kununua mbegu, kuwawezesha wananchi waliolima kwenda kulima tena baada ya mafuriko, kuwawezesha wananchi ambao wamelima kwenda kulima tena, tuwawezeshe mbegu waweze kurudi shambani. Kwa hiyo tulitenga fedha ambayo nilikuwa nimekusanya karibu milioni 40, ambayo nilitegemea hii sasa tungeitumia kwa ajili ya futari tarafa zetu zote nne. Fedha hizo nitazikabidhi kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya wananchi wetu kwenda kununua mbegu au kununua vyakula. Lakini najua nina marafiki wengi hawatasita kuniunga mkono, na pengine tukiunganisha na hizo marafiki zitakuwa nyingi zaidi, ili tununue mbegu kuwawezesha wananchi wetu walioathirika na mafuriko kurejea shambani na kwenda kulima. Kwa hiyo, lakini natambua kwamba serikali inaendelea kufanya tathmini kwenye maeneo yetu yote. Nimezungumza na Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama anayehusika na masuala ya maafa, na tumekubaliana kwamba baada ya ripoti hii ambayo mkuu wa wilaya ataiwasilisha, tutakaa naye ili kuweza kuona ni namna gani serikali nayo itatoa mkono wake kwenda kusaidia wananchi walioathirika na maafa haya.